Kilichomleta jijini Nairobi, ila amelazimika kukumbatia ajira yake ili kupata kipato cha kila siku. Daktari Dennis Mbono mara kwa mara anapatikana hapa katika mtaa wa Kimathi mjini Nairobi, ambao unajulikana kwa msururu wa migahawa. Kila siku yeye hukusanya chakula kutoka kwenye migahawa na kuwapelekea wateja baada ya kuagiza. Hii ni tofauti kabisa na ndoto zake, kwani alihitimu kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi mnamo mwaka wa 2023 na shahada ya udaktari.
Since nimalize shule, that is in July 2023, yani kumaliza academic work and everything na kugraduate December, imekuwa sasa miezi kama 9 hivi sasa. It's a humbling experience knowing the amount of knowledge, capability you have. You have to lower your ego and everything and you put your papers aside and hustle your way through.
Anasisitiza kuwa serikali ina vipaumbele visivyofaa, kwani licha ya kugharamika kwa zaidi ya shilingi milioni 2 kwa elimu yake, bado hajapata fursa ya kutumia ujuzi wake.
As interns, we are asking for roughly 4 billion, which is amounting to the same amount of money that they use at State House for tea and scones, curtains, State House renovation going for up to 1.6 billion, MPs cushioning themselves against tax for 1.2 billion.
Kama tu Daktari Mbono, zaidi ya wahitimu wa udaktari tarajali 1300 nchini Kenya wamecheleweshwa kutumwa hospitalini na Wizara ya Afya. Hali hii imewafanya wengi kutafuta njia mbadala za kupata kipato huku wakisubiri wito wa kufanya kazi katika hospitali.
Motisha bado iko ya kuendelea na hii career, lakini vitu tunaoona serikali ikitufanyia inashusha motisha kabisa kabisa. But my vision is still to pursue this dream, go ahead, treat people.
Katika barua ya Machi tarehe 18 mwaka 2024, Wizara ya Afya ilieleza malipo ya kila mwezi ya shilingi 70,000 kwa madaktari wa tarajali yatakayowasilishwa na Idara ya Afya ya Umma inayoongozwa na Katibu Mkuu Mary Muthoni. Hii ni punguzo kutoka kwa mshahara wa awali wa 206,000 kulingana na makubaliano ya mwaka 2017. Punguzo hilo linamtia wasiwasi Daktari Mbono na wenzake kuhusu mustakabali wao katika taaluma ya udaktari.
We cannot allow that to happen.
We must live within our means.
For the amount of work that interns wataenda kufanya kule kwa mahospitali, the amount of hours wataweka katika kazi zile za kuangalia wagonjwa, siwezi chukua, itakuwa ni hujuma.
Barua ya Wizara ya Afya inaonyesha kwamba waliohitimu kuwa madaktari wa tarajali wanapaswa kukusanya barua zao ndani ya siku 21 kuanzia tarehe 25 Machi. Sasa ni siku 6 tu hadi mwisho wa kipindi hicho na hakuna hatua iliyochukuliwa kuhusu malipo mapya. Wakati huo huo, muda uliowekwa na mahakama kwa mazungumzo kati ya pande zote kumaliza mgogoro ndani ya siku 9 unayoyoma. Hatma ya wahitimu wa udaktari tarajali kama Daktari Mbono inaonekana kuwa hatarini, ikichanganywa na mahitaji ya kiuchumi na wajibu wa kutoa huduma za afya. Ben Kerera, K24, makala ya Siha Yangu, Nairobi.